DSJ TV na mimi naitwa Alpha Muhammad Kitogo, Mr. Kibegi. Na leo kibegi changu kimebeba maswali moja tu au matatu? Hapana, ni swali moja tu leo tunalibeba. Je, mpenzi wako ana tabia gani mbaya? Mpenzi wako wewe hapo unanitizama sasa hivi, au sio mwanangu? Ana tabia gani mbaya? Kibegi changu nakifungua, alafu nalitoa swali lenyewe sasa. Napenda hiyo. Swali langu ni moja tu, mpenzi wangu, mpenzi wako ana tabia gani mbaya? Na nyuma kamera ninaye Katende. Oya Katende, twende hivi. Ndio mwanangu. Mwanangu. Nawaona.
Hata yupo.
Katika mahusiano ya kimapenzi kila mtu anakuwa na mitazamo tofauti, na watu wawili wanapokutana kila mtu anakuwa na tabia tofauti. Unaweza ukaichukia tabia ya mpenzi wako au unaweza ukaipenda tabia ya mpenzi wako. Ni hivyo tu yani. Kwa hapa nipo na warembo hapa, wamechill fulani hivyo, wametulia. Nataka kujua kutoka kwao, je, mpenzi wake ana tabia gani mbaya? Unaitwa nani dada? Unatabasamu kidogo. Unaitwa nani?
Juventa Mahera.
Juventa Mahera, mwanafunzi wa DSJ. Intake gani?
Sijui Septemba, sijui Januari, mimi sijui.
Aya, okay, sawa. Mpenzi wako ana tabia gani mbaya?
Hana tabia mbaya, sema kuna vitu huwaga vinanikwaza. Especially mimi kama mimi binafsi sipendi mtu anidanganye. Na nikijua kwamba mtu ananidanganya tayari moja kwa moja mimi kwangu nitachukulia ni tabia mbaya, nitaona ananikwaza. Kwa hiyo ni vitu tu vidogo vidogo, ila kwa sababu hamna mtu ambaye yuko sahihi, mimi naona ni sawa. Ni issue ni kumuelewa, kukaa naye, kumweka chini, kumuelekeza, kumzungumza, kila kitu kinakuwa sawa.
Huyo ni upande wa Juventa, yeye akasema kwamba mpenzi wake labda tabia ya uongo fulani, kudanganya danganya fulani hivi. Na mdada wangu hapa anaitwa Leila. Mambo vipi? Mzima? Mr. Kibegi, nimepita katika kijiwe chako, umechili. Nataka nikuulize tu swali moja tu. Mpenzi wako ana tabia gani mbaya?
Kwa upande wangu sioni kama ana tabia mbaya, vitu vichache vichache tu anakosea.
Huoni kama ana tabia mbaya? Mbona kama unakataa fulani hivi? Unajua kwamba kila binadamu ana tabia zake ambazo lazima mtapokutana moja au mbili au tatu hivi, nasema hii tabia hii mimi siipendi. Tabia gani ambayo mbaya bwana? Hebu nitajie bwana. Mtaje hata moja hivi.
Ana tabia ya kuondoka bila kuniaga.
Ndio tabia yake mbaya. Napenda hiyo. Tabia yake mbaya kwamba anaondoka bila kuaga, yani yeye anaondoka tu. Alafu tutasema
Mwendo unabadilika.
Hey, mambo yanaendaje?
Safi.
Mwanafunzi wa DSJ. Intake
Ya Septemba.
Diploma au certificate?
Diploma.
Diploma. Mwanangu, mimi na swali moja tu ambalo Mr. Kibegi anataka kukuuliza wewe. Je, unajua kwamba kila mtu ana mpenzi wake na kila mtu anakuwa anapoingia katika mahusiano anakutana na tabia mbalimbali hivi ambavyo unaweza kwa namna moja au namna nyingine usiipende tabia yake. Wewe mpenzi wako, tabia gani mbaya ambayo wewe huipendi?
Ubishi.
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 Mpenzi wako mbishi sana.
Ni mbishi sana.
Anakupinga sana.
Yaani kuna wakati fulani naweza nikaongea vitu, yani naweza nikamwambia kitu nimuelekeze, lakini mbishi sana. Yaani haambiliki chochote.
Yaani hata umwambiaje?
Bana, hata kama akosee. Yaani yeye anaweza akakosea, namuelewesha kwamba bwana hapo umekosea, fanya hivi hivi hivi. Unajua bwana kwenye mahusiano ni maelewano.
Ndio.
Lakini sasa yeye ni mbishi yani. Yako ng'ombe mimi
Mwanetu huyo mpenzi wake ana tabia ya ubishi, yaani ni mbishi sana. Sasa ulijitahidi vipi kumwambia kwamba atabadilika hivi?
Nafurahi kwa sababu sasa hivi kidogo anajitambua. Yaani kidogo anajitambua kwamba naweza nikajaribu kumwelekeza vitu muda mwingine nakuwa namuelewa, lakini muda mwingine ni kwamba bado tuseme sijui ni asili yake. Nafikiri nani ni asili yake.
Nakubali mwanangu. Budi sana. Nakwambia kwamba yeye kashapita Katika vijiwe mbalimbali vya DSJ, chuo cha uandishi wa habari cha DSJ. Yaani nimeuliza swali kuhusiana mpenzi wako wewe, je, ana tabia gani mbaya? Wanaitwa kila mtu akatoa mtazamo wake na jinsi ambavyo yeye haipendi tabia ya mpenzi wake. Mimi Mr. Kibegi nikwambie, tukutane kesho pia hapa hapa kupitia DSJ TV, ukutane na Mr. Kibegi akuulize swali alafu ulijibu. Nyuma kamera yupo Katende Kandole. After na video bwana itapita kwenye mikono ya Soja D na kubali.